Yatosha Media imepenya mpaka kufika Mbezi kwa Magufuli. Hapa ni nyuma ya hospitali ya Bukene, na tumeweza kufika hapa kumpa pole mtumishi wa Mungu Mchungaji Beatrice Halla Ayubu kwa kuondokewa na binti yake ambaye amepata ajali. Binti huyu Annet amepata ajali akiwa anaelekea field. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Pole sana Beatrice.
Asante sana.
Pole rafiki yangu.
Asante.
Jipe moyo katika Bwana. Annet amelala. Annet amekuacha. Kwa tumaini thabiti la ufufuo siku ya mwisho, kama Bwana alivyosema.
Amina.
Pole sana.
Asante.
Taarifa za msiba zilikupata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ukapata kwa simu au uliona kwa njia ya mtandao?
Kwa simu.
Okay. Na alifariki pale pale au aliwahi kufikishwa hospitali?
Alifika hospitali.
Ndio.
Akiwa bado anaongea, anaomba.
Alikuwa anaomba.
Anaomba yeye, lakini hali ilikuwa ni mbaya.
Okay. Okay.
Wanapodai.
Okay.
Alikuwa anaomba, anasema nakataa roho mauti.
Maskini.
Nakataa roho mauti. Sitakufa. Bali nitaishi. Akawa anapambana, anapambana. Kwa sauti kubwa sana. Katika wakati akasema, Yesu nirehemu, naiweka roho yangu mikononi mwako. Ndio akazi.
Oh. Pole sana mtumishi wa Mungu. Pole sana. Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa pili.
Mtoto wako wa pili. Pole sana. Hii ni Yatosha Media na tumekutembelea kukutia moyo. Tunaamini wewe pamoja na mme wako ni watumishi wa Mungu, Mchungaji Ayubu Peter. Tunaomba Mungu awavushe katika kipindi hiki kigumu, na msilie kama wasiokuwa na matumaini, sawasawa na neno la Bwana. Amen.
Amina.
Kufiwa ni jambo gumu Beatrice, lakini neno la Mungu linasema mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Hiyo ni Zaburi ya 27 mstari wa 5. Amini kuna kusitiriwa na Bwana.
Amina.
Katika haya mabaya kuna kusitiriwa na Bwana, mtumishi. Amen.
Amina.
Na kutia moyo. Jambo hili ni gumu, lakini Biblia inasema unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bonde la uvuli wa mauti ujapopita, maana yake hiki kipindi kinapita, ni kigumu sana, lakini uangalie msalaba.
Amen.
Mazishi yanatarajiwa kuwa lini?
Mazishi ni kesho.
Kesho siku ya Jumamosi, Tarehe 30.
Jumamosi.
Katika makaburi ya
Katika makaburi ya kibanda cha mkaa
hapa Mbezi kwa Msuguri. Wapendwa, hii ni Yatosha Media na hapa ni moja kwa moja tunakuletea taarifa hizi kutoka maeneo ya Mbezi kwa Magufuli. Hapa ni jirani sana na maeneo ya hospitali ya Bukene. Ukifika pale ukimuuliza mtu yoyote kwenye msiba kwa binti aliyepata ajali, basi utafikishwa. Tukumbuke ya kwamba Annet Prosper Kimaro ni mwanachuo ambaye alikuwa mwaka wa pili na alikuwa anaendelea na ratiba zake za field, na bahati mbaya maeneo ya Tegeta alipata ajali ya tipa ikihusisha na bodaboda, na alipokimbizwa hospitali ya Kitengule alifariki dunia. Tunaiombea familia hii, tunamwombea Annet, tunaombea mtumishi wa Mungu Beatrice na familia yote. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Endelea kufuatilia taarifa hizi kupitia Yatosha Media.